Jua kinga ni bora kuliko tiba, tunaambiwa hivyo siku zote kwamba kinga ni bora kuliko tiba, na siku zote wanakuambia tumia kondom kiusahihi kabisa. Sio ukimwi tu peke yake, kuna mambo mengi tu ambayo unaweza ukajikinga kwa mtu ambaye unatumia kondom, mimba zisizotarajiwa, magonjwa ya gono na mambo mengine mengi tu, kondom inaweza ikakukinga. Sasa leo nimekuja mtaani hapa, nataka niwaulize wana, kati ya kutumia kondom na kwenda kavu, kipi una enjoy? Unaelewa kuhusiana na matumizi sahihi ya kondom?
Naelewa, nimesoma, nimeelewa na najua. Sema ila binafsi tu mimi mara nyingi huwa napenda iwe hivyo.
Na unajihakikishia vipi sasa ukitumia kavu?
Mimi kabla ya msichana bado sija sex naye huwa namchunguza kwanza. Kwa hiyo huwa namfuatilia baada, maana anachukua muda mrefu sana hadi kuja sex naye. Kwa hiyo huwa namchunguza kuanzia 1 2 3 nikijua kama iko fresh na kula tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Sami the Face for everybody.
Shukrani sana. Oya, bado nipo katika mitaa ya Sido hapa nikiendelea kuwauliza watu tofauti wanaelewa nini kuhusiana na matumizi sahihi ya kondom. Na mada yangu ambayo nimekuja nayo leo kwenye Funguka ni kwamba je, kipi bora kati ya kutumia kondom na Sasa mwanangu, mimi nina swali moja hivi nataka nikuulize kama kijana. Kati ya kutumia kondom na kwenda kavu katika mahusiano au katika mapenzi, kipi una enjoy?
Sijui, sijawahi.
Hujifanya kabisa mapenzi?
Sijawahi.
Lakini kwa mtazamo wako unaona kipi?
Sijajua, lakini sio sijawahi ndio maana sijajua.
Sio kweli.
Yaani labda ningejua.
Una miaka mingapi?
Miaka 18.
18. Nipe basi hata idea kama unaweza ukaipata.
Hamna, labda at least labda.
Labda itakuwa nini kati ya kutumia condom na kwenda kavu?
Labda condom labda.
Labda condom.
Eh.
Labda.
Labda, lakini sijajua ila labda.
Sio kavu.
Eh, sio kavu.
Oya mwanangu, bado nipo na kipindi cha Funguka ndani ya Simamia TV. Unaweza ukatu follow kupitia akaunti zetu za kijamii kama vile Instagram pamoja na Twitter, lakini vile vile usisahau kusubscribe kupitia YouTube akaunti yetu ili usipitwe na chochote kile. Kumbuka huko na mimi mzee baba anaitwa Chotara Junior, habari ya jiji sio nchi. Unaweza ukanifollow vile vile kupitia ukurasa wangu wa Instagram, andika Chotara Junior TZ, unakuwa imeisha hiyo. Bado naendelea kuwauliza watu kuhusiana na je, kipi kwa wanaona sahihi kati ya kutumia condom na kwenda kavu. Matumizi sahihi ya kondom inakukinga nini na nini nje ya magonjwa?
Yaani hapo kuepukana tu na ugonjwa kwamba ili nijistiri nisiathirike na mambo magonjwa mbalimbali kwa magonjwa ya zinaa hiyo hiyo.
Sasa kwa mtoto mzuri unajua yale mambo mkiwa faragha, kati ya kwenda kavu na kutumia kondom kipi una enjoy?
Unakuleje pipi na ganda mwanangu? Kwa la pipi ule ukishaitoa ganda.
Kipi hasa ambacho una feel ukiwa kavu?
Kwa sababu si ile nyama kwa nyama, kwa una feel. Yaani nahisi nakula tunda ambalo liko fresh kabisa.
Bora condom aisee.
Kwa nini kondom?
Kidogo unaweza ukapunguza kuhusu masuala ya maambukizi ni au masuala ya mimba nini. Yeah.
Lakini vipi kavu?
Piga dry. Hiyo kawaida ni maamuzi ya mtu. Yeah.
Lakini wewe kwa mtazamo tuseme toka umeanza kubalehe, umeanza kuwa na watoto wazuri, unatumia kondom tu?
Machache sana. Yeah, machache.
Sasa unaona kipi ambacho una enjoy zaidi kati ya kondom na kavu?
Kwenda dry ndio hiyo tunavyosema, labda ni kwa starehe zako binafsi, ila kama ni kujikinga nini inabidi utumie condom.
Na vipi unajua matumizi sahihi ya kondom?
Sio kivile, sababu so mwenyeji sana kuhusu masuala ya condom.
Hata nyumbani tu unaweza kutumia kinga.
Na unadhani kinga inakusaidia nini sasa?
Wataalamu wanasema inanizuia nisipate mimi maambukizi ya VVU.
Namuona mama hapa anaendelea kujumua viatu. Naona sio atakuwa amependa mama. Shikamoo.
Marahaba.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Jackson.
Mimi naitwa Chotara Junior.
Ni wewe?
Ndo mimi hapa.
Nafurahi kukuona.
Sasa mama, mimi nina swali nataka nikuulize.
Niulize tu.
Unajua katika masuala ya mahusiano kuna mambo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna magonjwa, kuna nini katika masuala ya mapenzi. Wewe unaona kipi sahihi kama mwanamke kati ya kutumia kondom au bila kutumia kondom?
Ni sahihi kutumia kondom.
Kwa nini?
Sababu utamlinda mwenzio na wewe pia utajikuwa umejilinda.
Bila kondom unaona si sahihi?
Si sahihi kabisa.
Lakini ni mpenzi wako na unamwamini.
Hapana, labda kama ni mme wako. Huwezi jua huko nje na wangapi.
Lakini hata kama ni mume wako ni hawezi kwenda bila kondom?
Kama ni mme wako anaweza kwenda bila kondom.
Yeye unamwamini kwamba yeye hatoki nje?
Kwa sababu ni mme wako utafanyaje? Ulishakubaliana na hiyo hali.
Inabidi ukubali hata akiyaleta nyumbani inabidi uyapokee.
Ndio hivyo sasa, utafanyaje ndugu yangu?
Shukrani sana. Bado shukrani, naendelea kutembea na kuyajua mengi ya mitazamo ya watu. Lengo ni kwamba tunajua mitazamo ya watu wanazungumziaje kuhusiana matumizi sahihi ya condom.
Condom inapunguza sensation.
Inapunguza.
Eh.
Kwa maana yake hapa, maana yake ni kwamba bora mtu uende kavu.
Ah, for safety purpose, lakini pia ni afadhali utumie condom.
Sasa kipi bora wewe kwako kwa mtazamo wako?
Ah, hapo hapo sijui hapo.
Hujui tena sasa, yani wewe ukiwa na mpenzi wako unaona kipi sahihi kwako, kutumia condom au kwenda kavu?
Ah, kama ni mpenzi wako afadhali uende kavu.
Kwenda kavu.
Eh.
Kwa nini kavu?
Ah, mzee. Sasa kama nilivyokuambia inapunguza sensation.
Shukrani sana mwanangu.
Bora wewe, mimi na vinjona nataka kavu.
Kwa nini?
Utatumiaje kondomu unatupa watoto? Wewe ukitumia kondomu yake pale tayari unamtupa mtoto. Kwa hiyo mnataka kavu kavu.
Na vipi kuhusiana na magonjwa, labda unajikinga vipi?
Magonjwa bana ni kawaida. Wewe yani hata kutumia kondomu naye magonjwa utapata tu. Kwa sababu kondomu haitumii chochote kile. Yaani kondomu ikitumia ukipata msuguano hujaelewa utakuta umeshapata magonjwa. Kwa hiyo bora kama upo na mpenzi wako unamwamini, bora uende tu pekupeku.
Na unavyoenda pekupeku sasa unamkinga vipi mwenzako asipate magonjwa?
Na kwanza kutokana na yeye mwenyewe kama anajiamini na mimi tunaaminiana, basi tunaenda pekupeku.
Watu wanajua kuhusiana na matumizi sahihi ya condom. Tunajua condom inatukinga katika vitu vingi sana, magonjwa mengi sana condom inatukinga. Nyuma ya kamera nipo na mwanangu Tony, mimi naitwa Chotara Junior. Unaweza ukanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, andika Chotara Junior TZ, lakini vile vile kupitia YouTube account yetu unaweza ukasubscribe kwa kuandika Simamia TV. Hii ni Funguka, bado nipo mtaani nikiendelea kupata maoni mengi tu. Nipo na mwanangu hapa na anaendelea kuingia mitaa ya Mwanjelwa huko anauzauza simu na mambo mengine mengi tu. Swali langu ni lile lile moja tu, hata kama una mpenzi ambaye unamwamini bado unatumia kinga?
Saizi hamna mapenzi unayoweza kumwamini.
Kwa nini labda?
Labda mume wako peke yake ndio unaweza kumwamini.
Kwa hiyo ukiwa na mume wako uweze ukatumia kinga.
Uweze kutumia kinga.
Kavu ushaienda.
Anshawahi.
Vipi utofauti kati ya kutumia kinga na kavu?
Ni yale yale, na kondomu nazo zinatofautiana. Kuna zile zina ubora wa juu, kuna zile zina ubora wa chini.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Crispin Richard Mbwete.
Hebu niambie kwa wewe kama kijana, kati ya kutumia condom na kwenda kavu, kipi kwako una enjoy?
Ah, inafuatana. Mimi na enjoy nikiwa kavu.
Kwa nini?
Ah, kwa sababu hivyo ndio inakuwa fresh hasa kwa mtu ambaye unamwamini na mtu ambaye unampenda.
Utamwamini vipi mtu kama naye anajikinga kama unavyojikinga wewe?
Ah, inafuatana sasa, si kama labda time, kama mmepeana time au unajua kabisa huyu ni mtu wangu, niko mimi kama mimi. Eh, hapo unaweza ukaenda hivi hivi. Lakini
Na condom vipi inakuzuia nini?
ah, hainizuii chochote, lakini nimezoea tu niseme kavu kavu. Eh.
Hauogopi mimba zisizotarajiwa labda?
Mimba zisizotarajia unaweza ukaogopa, lakini inabidi pia mwanamke umwangalie kama yupo kwenye danger. Inabidi unamwambia bwana, kama uko kwenye danger tunatumia.
Kwa maana yake una utaalamu huo.
Yeah, eh. Si tunacheza na kalenda tu. Kalenda tunacheza nazo zile. Eh, umeingia lini period, unamaliza lini, tunacheza nazo hizi.
Lakini wewe umesema unatumia kavu, lakini vipi unajua matumizi sahihi ya condom?
Matumizi sahihi ya condom? Yeah, najua kwa sababu tumesoma mashuleni. Eh, kwa najua matumizi sahihi. Ndio.
Shukrani sana. Bado naendelea kupiga story katika mitaa hii ya Mwanjelwa hapa. Najua hapa ni Mwanjelwa au mtaa unaitwaje?
Huu mtaa ni mtaa mpya, tulipendekeza uitwe Mzanzibar, mtaa wa Mtanzania, lakini bado hatujaafiki kwa sababu kama unavyoona maduka mengine bado hayajafunguliwa. Kwa saizi tunatumia zaidi jina la Mzanzibari.
Ah, Mzanzibari.
Na mtaa huo wa pili.
Lakini hapa ni Mbeya, kuna Mzanzibari.
Ni Mbeya.
Sasa mimi nina swali moja nataka nikuulize wewe kama mwanamke, unadhani kipi sahihi kwako kati ya kutumia condom na kwenda kavu?
Ni bora kutumia condom.
Kwa nini condom?
Waswahili wanasema bora nusu shari kuliko shari kamili. Ni bora ukachukua tahadhari. Kinga ni bora kuliko tiba. Kwa ni bora mtu akachukua tahadhari kabla hajapata hilo tatizo kuliko kuto kutumia kabisa. Anaweza akatumia ikamsaidia kuliko kuto kutumia kabisa.
Lakini vipi hata kwa labda kwa mume wako au mpenzi wako ambaye mnaaminiana bado utakuwa unaendelea kutumia condom?
Naweza nikatumia kwa sababu condom inatumika sio kwamba tu kwa ajili ya kujikinga na ukimwi, lakini pia inatumika kwa ajili ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo naweza nikatumia kwa mume wangu pia kama sitaki kutumia dawa kwa ajili ya uzazi wa mpango. Kwa hiyo naweza pia nikatumia kama nipo kwenye siku ambazo naweza nikapata mimba na uwezo wa kutumia kama tu tumekubaliana mimi na yeye.
Hey, hayo sijaitumia mwanangu. Sasa mimi nitajueje kusema hii? Kwa sababu sijaivitumia vitu kama hivi.
Kabisa kabisa.
Kabisa sijaitumia.
Kwa nini hujaitumia mama, wakati vinatangazwa nini?
Kwa nini sasa nitumie vitu hivi ambavyo havinihusu mimi? Mimi sihusiani na vitu kama hivyo.
Hautumii kabisa.
Kabisa sijaitumia na sivijui, yani sivijui, nasikia tu majina lakini sijaiviona kwenye macho yangu.
Umesikia mara ngapi kuhusu condom?
Mara nyingi nimesikia.
Sasa hujaifuatilia kwamba inahusiana na nini labda?
Anasikia kusema inahusiana watu wanatumia kwenye njia hiyo wanazojua wenyewe, lakini mimi sijaitumia. Eh.
Jaribisha
Kwa nini nijaribishe wakati sio vitu ambavyo vya kujaribisha hivyo? Wapo wenye navyo wenye kutumia, mimi siwezi kwa sababu ni mtu mzima na nina ndoa yangu, siwezi mimi nikatumia vitu kama hivyo.
kabisa.
Eh.
Kwa maana yake mtu akiwa kwenye ndoa hataki kutumia.
Wapo wengine anatumia, lakini kwa nini utumie vitu hivyo wakati uko kwenye ndoa? Kwa nini utumie vitu hivyo?
Lakini vinasaidia hata kuzuia mimba ambazo bado hazijapangwa.
Sasa mimi sasa ndio maana nimesema sijaitumia vitu kama hivi.
Unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Mama Nodi.
Umemsikia mama hapa amekwambia yeye hajaitumia kabisa, kwanza anavisikia kwa watu. Kumbuka hii ni Simamia TV na hii ni Funguka. Upo na mimi Chotara Junior, unaweza ukanifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram, andika Chotara Junior TZ, lakini vile vile kupitia Instagram ya Simamia TV, vile vile unaweza kutufollow kupitia Instagram na Twitter, andika Simamia TV. Bado tunazunguka katika mitaa ya Mbeya kujua mawazo na mitazamo ya watu wengine. Endelea kufunguka na mimi.